Yeremia 33 mstari wa 3. Anasema niite, alafu atafanya nini jamani? Ataitika. Sasa mimi sijui wewe unamuitaje, baba, aba, daddy, I don't know how you call him. Lakini amesema niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kama kuna kitu hujui, mwite, atakuitikia. Muulize, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Huna sababu ya kuishi maisha huku hujui unaelekea wapi. Muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mambo ya wito na huduma ukielewa, utafahamu vile vile mambo ya kuoa na kuolewa sio ya kuparamia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuumba mume, aliumba mwana mume. Mungu hakuumba mke, aliumba mwana mke. Alimuumba kwanza mwanamume, akampa assignment, alafu alipokuwa anatekeleza assignment yake, Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Akasema nitamfanyia sio mke, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unapo hilo neno msaidizi ndani yake limebeba purpose. Sio mambo ya kujenga familia, sio mambo ya kuwa mke wa mtu, sio mambo ya kuzaa watoto. Hivyo vitu ni secondary, primary kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mwanamume ana assignment. Kila mwanamke ana ndani yake kitu cha kusaidia hiyo assignment. Kwa hiyo assignment ambayo amebeba mwanamke ni kwa ajili ya kusaidia kitu alichonacho mwanamume fulani. Kwa hiyo kila mwanamke aliyoko hapa, hata kama hujui, yani wewe ndani yako una software ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze kuconnect sawa sawa na mume wako, mwanamume wako, lazima ujue kwamba ni kisaidizi gani ulichonacho ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe huko ndani una kitu cha kumsaidia mwanasiasa, ole wako oleo na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapojaribu kumsaidia wewe mchungaji, unamsaidia kisiasa siasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dada, tafuta kujua una nini cha kusaidia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti kina dada hawana purpose, sio kwamba hawana assignment, wanayo. Lakini purpose na assignment ya mwanamke ni kumsaidia mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi assignment mbili zinapokuja pamoja, hiyo assignment sasa inakuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanamume mwenye busara atamsikiliza mke wake. Kila mwanamume mpumbavu atampuuzia mke wake. Kwa atapuuzia msaada ambayo Mungu ameuleta maishani mwake. Alafu sasa ole wako uende mbele za Mungu naambia kwamba hiki kitu ni kigumu. Naambia hiyo sio assignment yangu. Kuna mtu nimemleta nyumbani kwako, ndio assignment yake, kukusaidia na kurahisisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwetu sisi wa Africa lazima ngome ivunjike huko juu, kwamba tunaona kama vile wanawake hawana kitu cha kusaidia. Mungu atusaidie sana wanaume wa Kiafrika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haijalishi wewe ni Mwafrika, ni Mhindi, ni Mchina, ni Mzungu, wewe ni mtu, ni mwanamume, na si vema mtu awe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile vile katika kupata mwenzi wa maisha, usiparamie tu, kaulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaulize. Ibrahim mwenyewe alipokuwa amemtuma Eliezeri aende akatafute mke kwa ajili ya mwanae Isaka, yule Eliezeri alipofika kwenye ile nchi aliyoelekezwa aende, alimwomba Mungu kwamba nionyeshe yule mtu ambaye umemwandaa kama mke wa mwana wa bwana wangu Ibrahim. Asingeuliza hilo swali kama unaenda tu kujizolea mwanamke yeyote. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanamume utakuwa uko makini zaidi kuuliza kwa habari ya mke wako ukishajua kusudi kuu la mwanamke ndani ya maisha yako ni kuja kukusaidia. You cannot do it alone. You need some help. Usijifanye kwamba mimi na Roho Mtakatifu ni msaada. Roho Mtakatifu unayo na bado unahitaji mwanamke. Hello? Hello? Yaani kuna kitu ambacho anafanya mwanamke Roho Mtakatifu hafanyi. Amen. Sasa na ndio maana wanawake by nature wako very receptive, responsive na sensitive to the Holy Spirit.
Maana Roho Mtakatifu ni msaidizi, mwanamke naye ni msaidizi. Ni washikaji wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashosti wanaelewana. Sababu wote wana neema ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi simuelewi mwanamume anayedai kwamba anasaidiwa na Roho Mtakatifu, alafu hawezi. Unasaidiwaje na Roho Mtakatifu usiyemuona, alafu hutaki kusaidiwa na mke wako unayemuona? Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze ku appreciate the help of the Holy Spirit, you need to appreciate the help of your wife. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia haisemi mahali popote kwamba mwanamume mpumbavu anavunja nyumba yake mwenyewe. Huna nguvu ya kuvunja nyumba yako. Lakini mwanamke mpumbavu anaiharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. That's how powerful a woman is. Lakini usisahau pia kwa mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake. Ukitaka nyumba yako ijengwe, mkeo. Sasa wewe nenda kaokote tu, utatuletea ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuoa mke wa mwingine. Utaona hatoshi, utaona ana kasoro, utaona ana madhaifu, utaona ana shida. Lakini akiwa wako, because she comes to complete you. Ulipopungua wewe, yeye amejaa. Alipopungua yeye, wewe umejaa. Hamna kitakachoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshaelewa? Hebu sema kusudi. Kwa hiyo wakati tunapozungumzia kusudi, na mwanamke yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anapojaza roho, hakuna roho anayejazwa mwanamke na roho anayejazwa mwanamume. Wote tunajazwa roho mmoja. Alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake, mwanamke hajaumbwa kwa sura tofauti na mwanamume alivyoumbwa. Usichanganywe na hivi tunavyofanana huku nje. Tumefanana hivi nje tulivyofanana kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata katika issue sensitive kama hiyo, jifunze kuuliza maswali. Lakini mchungaji, naweza nikamwomba Mungu akanipa mwanamke nisiyempenda. Una uhakika? Yeye akuumbe afa asijue kwamba nani anafiti kwako. Muamini Mungu Bwana. Mwambie jirani yako, muamini Mungu. Maana Bwana Yesu asifiwe. Alafu sikiza binti, akija mkaka akisema ameonyeshwa na Mungu afu umfeel. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usihangaike kwenda kuomba. Kama umfeel, hata ukiomba hutamfeel. Yaani kama ni mwenyewe. Unakumbuka nani wakati nani huyu Rebeka alipokuwa anatoka kwa baba yake, alikutana na wanaume kibao njiani wakati anarudi anaenda kule kwa Isaka, si ndio? Lakini alipomuona Isaka kwa mbali akamuulizia, hivi yule ni nani? Mara nyingi wadada wana tabia ya kuulizia wanaume ambao wanawafeel. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakaka wote wanapita, hata siku moja hujauliza jina huyu, what is so special about huyu? Yamkini ni Isaka wako. That's why you have some interest na huyo mtu. Akauliza yule ni nani? Akaambia yule si ndio Isaka? Pale pale akajifunika. Mwanamke yeyote anayejiamini hatajipitisha pitisha mbele ya yule ambaye anajua ni mume wake. Kwanza ndio atajifanya mgumu kuonekana. Sababu kama kweli ndiye, basi Mungu amuonyeshe. Ndio unajificha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unakuwa kama kwenye foleni ya bomba la maji unaweka kijio unasema huyu ameshachukuliwa. Ameshachukuliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuendelee na somo letu. Kwa hiyo ita naye atafanya nini? Atakuonyesha mambo yapi? Makubwa, magumu usiyoyajua. Je, kwa habari ya kusudi la Mungu, kwa habari ya wito wa Mungu, kuna kitu kigumu usichokijua? Bwana Yesu asifiwe. Just ask him. Pastor, Mungu yuko wapi? Nimuulize. Si umuulize, Mungu yuko kila mahali. He is omnipresent. Just ask him. Anajua jinsi ya kuwasiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi wanadamu tu wenyewe tuna akili ya kuwa na vifaa vya mawasiliano. Sasa hivi hapa naweza nikampigia simu mtu yuko Mwanza nikaongea naye. Mimi niko Dar, yeye yuko Mwanza nikaongea naye. Unafikiri Mungu hana teknolojia hiyo ya kuongea nawe kutoka huko aliko? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ataongea na wewe, atakujibu. Jibu litakufikia. Hebu tuangalie Mwanzo 25. Mwanzo 25, 21 hadi 23. Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Akaenda kufanya nini jamani? Kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, au Bwana akamjibu. Angalia, alienda kumuuliza Bwana, Bwana akamjibu. Sasa Mungu hana upendeleo. Kama Rebeka alivyoenda kumuuliza Mungu kwa habari ya kile kilichokuwa kinamsumbua huko ndani, vivyo hivyo wewe ukienda kumuuliza Mungu kwa habari ya kusudi na mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako, atakujibu. Kwa hiyo jenga hiyo tabia ya kujiuliza maswali na kumuuliza Mungu maswali, naye Mungu atakujibu. Jambo la pili, angalia ndani yako au jiangalie wewe mwenyewe, ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo una neema navyo. Vitu gani unaweza ukafanya bila kujitahidi? Samaki aliumbwa ili aogelee kwenye maji. Akizaliwa tu anaogelea. Hamna shule ya kufundisha samaki kuogelea. Ameumbwa ili aogelee. Kuogelea kuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege aliumbwa ili afanye nini jamani? Aruke. Kwa hiyo kuruka kuko ndani yake. Kile ambacho wewe umeumbwa ili ukifanye kiko ndani yako tayari. Sio lazima umwambie Mungu akilete, kipo ndani. Ni wewe kugundua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unakifanya kiurahisi pasipo kujitahidi wala kujikoki sana? Yaani wewe unafanya tu very relaxed. What is it? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kile ambacho una neema nacho. Neema ina maana hiyo neno neema ni urahisi wa kufanya jambo. Urahisi wa kufanya jambo. Sasa kuna maandiko tuliyasoma kabla, sitaki niyarudie, ngoja uyaandike tena. Timotheo wa pili 1:9. Tushalisoma huko kabla kwamba tumeitwa kwa kadiri ya neema yake. Kwa ndani yetu kuna neema fulani imewekwa. Kuna jambo fulani limewekwa ndani yetu kutufanya tufanye kile tulichoitwa kufanya kwa urahisi kweli kweli, bila kutumia nguvu, bila kutumia msuli. Natural, ni kitu kama second nature kufanya kile ambacho umeitwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakorinto wa kwanza 15:10 nikusomee pale. Wakorinto wa kwanza 15:10. Anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Umeona hiyo eh? Neema ya Mungu ndio ilimfanya Paulo awe vile alivyo. Aweze kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. Aweze kupeleka injili kwa ulimwengu wote ulikuwa unajulikana wakati ule. Neema ya Mungu, uwezesho wa Mungu ndani yake ndio ulimsaidia kuwa vile alivyo. Anasema na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali inalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala sio mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Chochote kile ambacho unajitahidi kufanya, hujaitwa kukifanya. Whatever God has called you to do just comes out of you naturally. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi sana wanapendaga kuimba, lakini sio kila mtu ana hiyo neema ya kuimba. Ukimsikiza tu anaimba unajua huyu kadandia basi sio lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima katika maisha ujue tofauti. Tofauti ya what you are graced to do and what you love to do. Unaweza ukawa unapenda kufanya kitu ambacho hujawa graced kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta hata kwenye praise team nyingi unakuta wanapenda kupokezana kuongoza. Sio kila mtu kwenye timu ana neema ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitendea kazi ambavyo viko ndani ya kiongozi yote wa ibada. Sauti yake lazima kwanza ina punch. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sauti yako hata tukikufungulia nani mpaka mwisho, mpaka yani system ina feedback bado usikiki. Kakangu, dadangu, wewe baki kwenye backup kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Know your place, afu stay in your place. Ridhika na nafasi yako. Ngeukie jirani yako ambie ridhika na nafasi yako. Wewe fikiria una mguu namba 3. Alafu umeweka kiatu cha namba 11 hapo. How awkwardly you walk. Kuna watu wengi wana walk very awkwardly kwenye mambo wanayoyafanya.
Hawajui kwamba wanavaa viatu oversize. Bwana Yesu asifiwe. Awe kiuno chako ni 29. Haimaanishi kwamba suruali ya kiuno 45 uvai. Unavaa lakini utafunga sijui mkanda kiasi gani. Alafu kitaonekana kama gunia juu yako. Kwa vyovyote vile it is not your size. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tatu, kuwa makini na kile ambacho watu wanakiona ndani yako. Kuwa makini na kile ambacho watu wanakiona ndani yako. Kwa sababu wewe unaweza usione grace ya Mungu ulionayo, lakini watu wengine wakaona neema ya Mungu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Esther sura ya 4 mstari wa 6 hadi 14. Anasema, basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea na kuwaombea watu wake. Kwa hiyo Esther, Mordekai mwanzoni alikuwa anasikia msukumo wa kumuingiza mpwa wake kwenye mashindano ya urembo yatakayesaidia kumpata mke wa mfalme. Ndio msukumo aliokuwa nao mwanzoni. Akafanya sawa na ule msukumo kwa sababu alijua huu msukumo unatoka kwa Mungu. Hakujua ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada akashinda, akawa mke wa mfalme Ahasuero. Kulipotokea hii shida ya Hamani kutaka kuangamiza Wayahudi, wakati Mordekai akiwa katika hali ya kusikitika, kuomba, kufunga, ndipo revelation ikaja. Mungu akamwonyesha kwamba sababu kwa nini nimemfanya Esther awe mke wa mfalme ni ili katika saa hii akafanyike mkono wa ukombozi kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mordekai akawa anakiona hiki kitu kwa Esther, lakini Esther haoni hichi kitu. Esther sio kwamba hajui kwamba kuna andiko limetangazwa, anajua kwa sababu yeye si mke wa mfalme, si mtu wa ndani, lakini akajua hii haitanihusu mimi. Mimi si mke wa mfalme, watauawa wao, sitauawa mimi. Kwa hiyo Mordekai anamtumia ujumbe, anamwambia Esther, simama kwenye nafasi, simama kwenye kusudi, simama kwenye wito, simama kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari ule wa 9, basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Sasa watu wengine wanapoona kitu fulani cha Mungu kwako, wakija kukuambia, mara nyingi utaanza kutoa visababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kutoa visababu. Bwana, mimi naona neema ya praise ya kuongoza ibada kwako, naambia mimi sina sauti. Paul Mwangosi ni bonge ya kiongozi wa ibada, ana sauti yule? Nauliza, ana sauti? Lakini angalia jinsi uwepo wa Mungu unavyokuja kwenye ibada anapoongoza. Lakini sauti ya kuimbia hana, kavu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wana voko kuliko yeye, lakini hawezi kuleta uwepo wa Mungu kwenye ibada kama yeye. Kwa hiyo acha visababu, ngeukie jirani yako mwambie acha visababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akaambiwa kusudi la kuzaliwa kwake, akasema mimi ni mtoto. Ina maana Mungu hajui kwamba yeye ni mtoto? Hajui umri wako. You want to tell me God doesn't know your age? Lakini bado amekuletea assignment. Hebu mgeukie jirani yako mwambie acha visababu. Saa zingine visababu hivi huvitoi kwa sababu watu wanaona kitu. Hivi visababu unatoa, kuna msukumo unasikia ndani, lakini unatoa visababu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui watu watanielewaje. Mimi wakati naitwa na Mungu kwa ajili ya utumishi, niko mwaka wa 4 chuo kikuu, uhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Tayari marehemu mama yangu ameshanipatia kazi Uholanzi, ya kwenda kufanya kazi Uholanzi. Hivyo unafikiri familia ilinisomaje nilipoamua kuingia kwenye utumishi?
na sio kwenda kufanya kazi Ulaya. Naanza na dola 3,000 mwaka 95, dola 3,000 kwa mwezi take home pay yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napewa gari bure, napewa nyumba, sio gari ya shirika, yangu. Kwa sababu ni mkazi naye rudi nyumbani, nikapewa gari bure, nyumba bure, elimu ya watoto wangu nimehakikishiwa. Kama mke wangu anataka kujiendeleza, wanalipia taasisi. Lakini wakati huo naye Mungu ananiita. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoitikia wito, vita iliyonyanyuka kutoka kwa wazazi na kutoka kwa wana fellowship wenzangu chuo kikuu, hey, sitakaa niisahau. Lakini nilikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwa na namna ya kuikwepa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Esther akawa anakwepa hapa. Nasema mimi sijaitwa kuingia na siwezi kuingia. Utaratibu uliopo hapa ni kwamba mpaka mfalme akuite. Jamani, Esther wewe si ni mke? Hizo siku 30 ambazo hujakaa kwa mfalme, mfalme mwenyewe alikuwa anamiss mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Esther alikuwa hajui, ila Mungu alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kwenye sheria kulikuwa na hiyo provision kwamba mtu akija bila kuitwa, akinyoshewa fimbo na mfalme hauawi. Mungu alijua kwamba kwa sababu huyu mwanamume anammiss huyu dada, Mungu alipompenyeza Esther alipenyeza kifaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpenyeza mdada wa nguvu ambaye kwa sababu ya taratibu na ile kuto kuonana kati ya Esther na mfalme kwa siku 30 zilikuwa ni taratibu za kiitifaki kwenye ule ufalme. Kuna msimu unapita ambao mfalme anaweza kukaa kwa muda haruhusiwi kuonana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme alikuwa na misa, akasema lakini nitafanyaje bwana? Utaratibu ni kwamba nisionane na mke wangu, sijui wanatakiwa waonane baada ya muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaweka ndani ya mmewe Ahasuero kumisi mkewe. Kwa hiyo alipotokeza tu, jamaa faster alinyosha fimbo ya neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Angalia sasa sehemu ya mwisho. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kwa hiyo Esther alikuwa hajui, lakini Mordekai alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akazungumza na Esther. Kwa hiyo ukitaka pia kujua wito wa Mungu, embu kuwa makini kidogo na vitu ambavyo watu wanaviona kwako.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.